Tunakumbuka kwamba hapo awali kulikuwa na taarifa zisizo rasmi kutoka kwa klabu ya Simba kumsimamisha kazi aliyekuwa kocha msaidizi wa timu ya wanawake maarufu kwa jina la Simba Queens, naye si mwingine ni Sofia Mseti. Sababu zilitajwa kuwa ni utovu wa nidhamu. Licha ya Simba kutothibitisha jambo hilo, jana Juni 25, kama tulivyokuhabarisha hapa hapa kwenye Sports Link, ni kwamba Simba ilimtambulisha Sofia Mwasikili aliyekuwa kocha wa Fountain Gate kuwa msaidizi wa Simba Queens. Sports Link ikaona hata hebu ngoja tumvutie waya Sofia Mseti atueleze mustakabali wake na Simba umeendeleaje, na je, anafahamu taarifa zozote juu ya usahili huu mpya? Na hapa Mseti anafunguka.
Kwa kweli sifahamu chochote kwa sababu mpaka sasa sijapewa taarifa yoyote. Zaidi ni mara nyingi walikuwa wakinitafuta wananiambia tutakaa kikao, tutakaa kikao, na mara ya mwisho ilikuwa kabla ya mechi ya Simba na Yanga ya mwisho. Wakaniambia mechi ikiisha tutakuhitaji ofisini kwa ajili ya kikao, kwa sababu siku ambao wananisimamisha waliniita ofisini wakanioji kuhusu klipu, kwa nini nimeongea vile na haikuwapendeza. Kwa hiyo walivyonioji hivyo, mimi nikabidi niwe honest, nikasema ukweli wangu ambao nilikuwa natakiwa kusema na nikasimamia kwenye misimamo yangu. Na baada ya hapo wakaniambia basi pumzika mpaka tutakapokuita, na mimi nikapumzika nikaendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo wakawa watu wananipa taarifa tutakuita, tutakuita, ikawa hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa sijui chochote wala sijapata taarifa yoyote. Na kuhusu kocha msaidizi mpya kutambulishwa, nimesikia. Baada ya kusikia, kwa kweli kitu ambacho naweza nikasema, kwanza nimpongeze kwa sababu ni rafiki yangu, tumecheza wote muda mrefu na tumekuwa pamoja. Kwa hiyo nampongeza, ameenda kushika nafasi ile ile ambayo ndoto yake alikuwa anatamani, kwa sababu tunapata muda wa kuongea sana. Kwa hiyo ni ndoto yake ambayo alikuwa anatamani siku moja awe hapo. Kwa hiyo nimtakie kila la heri, nimtakie kazi njema, afanye kazi kwa bidii. Bado tuna safari ndefu sana kwenye hili soka la wanawake, na I hope atapiga hatua na Mungu azidi kutusimamia.
Mseti hakuishia hapo tu, amefunguka mengi yaliyostaajabisha baada ya kueleza namna alivyokuwa akilipwa ndani ya Simba Queens na madai yake ndani ya klabu hiyo.
Makubaliano hayakwenda vile ambavyo mimi nilikuwa nataka, kwa sababu wao walitaka kunilipa 500,000 kwa mwezi na mimi nikaambia 500,000 ni ndogo. Wakaniambia basi tufanye kazi, tunavyoendelea kufanya kazi tutaongea na viongozi juu, watakuongeza mshahara. Nikaona sio shida kwa sababu nilitengeneza trust kwa Simba. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi misimu miwili, nimekuwa nikilipwa 500,000, na ambayo ukitoa nauli 280,000 mshahara wangu ukawa 220,000 ndani ya misimu miwili. Kwa hiyo baada ya hapo msimu wa kwanza tu ulivyoisha nikalalamika sana, ndo wakaanza kunipa nauli kidogo ambayo ilikuwa inanipeleka mazoezini na kurudi. Siku sijaenda mazoezini maana yake hiyo nauli haipo, inabaki ile ile 500,000 ndo mshahara wangu ambao nilikuwa naupata. Na kuhusu mkataba hawakuwahi kunipa mkataba, na kuhusu kwamba nawadai au siwadai, kisheria nawadai, tena nawadai pesa nyingi kwa sababu sikuwa na PPF, sikuwa na bima, sikuwa na mkataba. Na kisheria unaambiwa ukishafanya kazi miezi 6 sehemu yoyote maana yake wewe ni mwajiriwa. Mimi nimefanya miaka hiyo miwili, mwaka na nusu, na huu nimemaliza msimu wa pili. Kwa hiyo ni miaka miwili nimefanya kazi. Kwa hiyo kisheria nawadai. Kwa hiyo mimi na familia yangu pamoja na mwanasheria wangu tutakaa chini, tutaona jinsi gani ya kufanya, na yeye atakavyonishauri mimi nitafuata, kwa sababu mimi natengeneza kesho yangu na watu wengi wapo nyuma yangu. Kwa hiyo sioni sababu za kukurupuka kufanya maamuzi kwa sasa. Kwa hiyo nasubiria, nitakaa na mwanasheria wangu na familia yangu, watanishauri kitu gani cha kufanya, kama ni kudai haki zangu au ni kuacha, mimi mwenyewe ndo nitakapoamua.
Sports Link. Sports Link.